Ninyi nimekwambia na hela. Hivi hata aseme siimbi, miezi 6 sitoi. Yaani vichwa vitauma. Bora utafanya, utashindwa kufanya nani online.
Kweli?
Utashindwa.
Content hakuna.
Kwa nini? Maanake yule ni mtu anaimba kitu kinabaki.
Kiko kwenye vichwa vya watu.
Kiko kwenye vichwa vya watu.
Hey guys, ni mimi Tanasha Donna. Usisahau kuangalia channel ya Kaka J TV and keep it tuned.
Au sio? Mambo vipi watu wangu wa power, kama kawaida mimi najulikana kama Kaka na hii ni Kaka J TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, jua kwamba Kaka J ndio kituo ambacho kwa kweli kinakuletea story ambazo kwa kweli zina trend, na zaidi ya yote story ambazo kwa kweli zinakuelimisha wewe, na zaidi ya yote zinakupa habari ambazo kwa kweli zina trend hapa nchini Kenya na zaidi ya yote East Africa. Nazungumzia Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Leo na hangout na mwana fulani hapa ambaye ningependa aweze kupiga introduction ya kwake safi, kisha tuweze kupiga story naye, na zaidi ya yote tukipiga story tujue inakuwaje upande wa kwake. Mambo vipi mtu wangu hapa?
Kabisa mwanangu.
Inakuwaje?
Fresh.
Fresh kabisa?
Kabisa.
Nafurahi kukuona.
Kabisa mwanangu.
Umepiga madigaga safi amazing, umetoka Marekani, inakuwaje?
Ndio hivyo, mjini lazima ung'ae mwanangu. Usikae ovyo ovyo.
Haraka upesi, piga introduction ya kwako mtazamaji wa kwangu, kwa niaba ya yeye ambaye kwa kweli labda ni mara yake ya kwanza kukuona aweze kujua zaidi, na zaidi ya hapo tuweze kupiga story.
Kwa hiyo mtazamaji ambaye unatazama, mimi naitwa Official Kaka J na mimi ni mtangazaji kama Kaka J mwenyewe, lakini majina ndio tu ikagongana, lakini wote tunatafuta unga. Cha pili ni nafanya production, nafanya photographer, media pia niko huko, na pia mimi ni mtu wa online. Nikizungumzia online nazungumzia naweza kufanya kwa trend kesho mwanangu. Yaani naelewa kipi kinahitajika watu waweze kukiona. Kwa hiyo mambo ya management, online management, na kuna watu kadhaa kadhaa ambazo na manage. Kuna madam ambaye yuko UK kule anaitwa Bishop Grace, ambao kunafanya kazi, kuna inaitwa head office barber shop kubwa sana pale Gateway Mall. Mwingine ni msanii, hiyo na managea Instagram ya kwake. Mwingine ni mjamaa mwingine anauza viti. Pia na managea. Kwa hiyo wewe ukiwa na biashara yako ukaniambia Kaje shikilia hili, mimi nalifanya wepesi sana. Mashabiki nahakikisha kwamba mashabiki wameweza kufikia kitu ambacho wewe unakiuza.
Na kinatembea kwa mpigo tena sana.
Kinatembea kweli.
Kweli uongo? Ni kipi ambacho kwa kweli umeweza kukiuza ambacho kwa kweli usema kwamba kilienda sana baada ya wewe kuweza kuweka mkono wako?
Asante sana. Vitu vingi ukizungumzia viti, viti ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo viti unahitaji kwako. Mzee kama mzee inabidi usurprise mke wako, unanielewa? Pale kiti nini mnakuwa mnatulia weekend hivi mnakuwa mnapiga story. Kwa hiyo biashara yangu mimi unaponipea kazi yako naichukua ni kama ya nafanya ni kama yangu, unanielewa?
Unafanya kweli.
Na kisha kwamba watu ambao hawajaweza kukufikia ni rahisi wakufikie kupitia mitandao. Maana sasa hivi mitandao ndio kila kitu.
Umekula kula sana kwenye mitandao. Labda kwa nini wanauliza kwamba ni kipi ambacho kwa kweli unakifanya wewe ili kuweza kumakinika pale upande ule wa mitandao, yani ukigusa kitu cha mtu kinasonga sana.
Nadhani ni kuwa unajiongeza. Unajua pia ukiwa mwanahabari, si vile namna ambavyo ulianza. Kila siku unaingia kwenye research. Na hizo ni vitu ambavyo watu hawajui. Kijana ulienda ukasomeshwa na wazazi, baba mimi nataka nisomee nani kuwa mwanahabari. Hivyo hivyo ukaachia hapo. Lakini ukiwa unajiongeza unaingia online. Mimi naambiaga online ndio university ya pili. Hiki ni kitu watu wanafaa kielewe. Online ndio shule nyingine ya pili. Pale unaingia unajipea time yako masaa mawili, unakuwa uko vizuri.
Kabisa. Tuache mbali na masuala ambayo kwa kweli unafanya, labda hapa nchini Kenya umeniambia kwamba wewe ni mwanahabari. Kuna miziki, kuna wasanii, kuna watu ambao kwa kweli wanafanya mambo na kuigiza igiza. Wewe kusema kwamba unaelekeza macho yako wapi? Kwenye usanii wa muziki, kwenye usanii wa kuchora, ama ni usanii upi ambao kwa kweli unaangazia zaidi?
Ukizungumzia kwenye wasanii, mimi naweza sema kila kitu ni art, lakini mimi niko based na msanii. Unajua? Na msanii ambaye naweza mzungumzia leo ni Guardian Angel.
Kwa hivyo kisecular secular hope.
Sio kwa mwanangu huko.
Tuingie kwenye injili kabisa.
Huko nilitokaka mwanangu.
Enzi zile.
Nilikuwa kule vibaya sana kule. Nilikuwa chief master. Lakini unako mkubali Mungu na kuwa kwenye njia zake, Kweli vitu vinanyoka.
Vitu vinasonga. Tuzungumzie mziki wa gospel hapa nchini Kenya. Ni mziki ambao kwa kweli labda umekuwa ukisuasua kwenye hapa na pale. Je, unahisi kwamba ni kipi ambacho kwa kweli wa Kenya hatufanyi sawa ili kuweza kuweka mziki wetu wa kigospel sawa?
Kuna vitu ambavyo tunafaa tuvirekebishe, hasa wasanii wa gospel. Lakini lazima kwanza ujue uliitwa nini, uliitwa kwa nini, uliitwa na nini, uliitwa ufanye nini. Najua.
Uliitwa kwa nini? Uliitiwa nini na uliitiwa ufanye nini?
Asante sana. Manake ukishakuwa kusema kwamba mimi ni msanii, kuna watu wanakuangalia, kuna familia, kuna jamii, kuna ulimwengu. Unanielewa? Nikizungumzia familia ni watu. Kuna watu wako background wanakuangalia kama mzee, baba, nini, mama. Nikiongezea jamii, jamii ni watu, ile community.
Ile community.
Unanielewa? Kwa hiyo unafaa ujue umeitwa kwa kufanya nini. Lakini unakuta wasanii wengi, mtu anaamka vu. Kwanza hizo masuala ya kusema mimi nianza kuimba nikiwa nursery, hakuna vitu kama hivyo.
Hakuna.
Kuomba kwanza kuimba seriously ni ukishapita, tuseme ukishafika form 1. Mkisha niona akili sasa unaanza kujielewa, nataka niandike nini.
Unaelewa elewa mambo.
Mimi wacha nikwambie. Mimi nilikuwa nikue mama kwanza alikuwa anasisitiza sana nikue engineer.
Ikakuwaje?
Mimi nilikuwa sipendi, nilikuwa mimi napenda journalist. Shule na shule. Principal alikuwa ananipenda sana. Juu sasa nilikuwa natengeneza habari, bado tulikuwa tunaisoma Friday.
Unapiga mambo ya kwako.
Kwa hiyo Monday to Thursday wazazi walikuja kwa principal, naandika pale katikati ya wiki nini kimefanyika, naandika pale. Alafu Friday ikifika niko na watu wangu. Watu wakifanya debate, mimi niko kwa journalism team. Tunatangaza pale.
Kweli. Kwa hiyo masuala kama yanafaa kuanzia miaka tuseme 14 hapo ndo unaanza kujigundua gundua.
Ndiyo kabisa.
Tukizungumzia mziki wa gospel, nimeweza kutaja kwamba ndio mziki ambao kwa kweli unaangazia zaidi hapa nchini Kenya, na kuna msanii mmoja ambaye kwa kweli labda unamfuatilizia sana. Je, unahisi kwamba ni msanii upi na ni kipi ambacho kwa kweli anakifanya tofauti na wale wasanii wengine wa gospel?
Guardian Angel.
Ah, si Ringtone Apoko bwana chairman mwenyewe.
Guardian Angel. Music Doctor Global International huyo.
Ah, uongo.
Kabisa.
Hebu tueleze.
Ule ni msanii mwanangu. Ule ni star. Cha kwanza nikueleze. Guardian Angel ni mtu ambaye yuko tofauti sana. Ukikaa chini ukamwangalia, ukamfanya research, utakuwa unamuelewa vizuri.
Nianzie wapi?
Mwandishi mzuri, mastering yuko vizuri sana, vocals nini, ni mtu anaweza kaamka leo akapiga rap, kesho kutwa akaimba. Unaona? Si mtu ambaye anastick na kitu Cha pili, Guardian Angel ni ana heshima.
Kimoja.
Ndugu yangu nakwambia sasa hivi. Kuna msemo unasemanga mwenye hekima hutunzwa kwao. Kwa hiyo ukiwa una heshima hauwezi enda pahali mwanangu. Unakuaje, unakuwa unajiekaje ukifika kwenye watu? Unajicompose namna gani mwanangu? Unakotoa nyimbo ni ulitoa tu utoe?
Ulipurukuka tu.
Sio vizuri. Guardian Angel yuko tofauti sana na wasanii wengine. Manake yuko street na akifanya kitu kinaenda mjini, kinaenda mjini kama unavyoona. Guardian Angel lazima ingie kwenye trending. Ukweli uongo? Wewe mjibu mwanahabari. Ukweli uongo?
Ukweli wakati mwingine
Si wakati mwingine sema ukweli. Mimi ni shabiki wake na nakiona kila kitu nakiona. Acha nikwambie. Guardian aki-upload ngoma tuko hapo.
unachungulia chungulia, wanake wanafanya mambo kweli maghost viewers nyinyi.
Hakuna.
Kitu kinakubalika na Wakenya.
Mwanangu, vitu vinaenda vizuri. Guardian Angel ni mtu ambaye anajielewa. Hajaanza ushabiki leo mwanangu. Nikukumbushe mwanangu. Si unajua KNT?
Najua.
Kule zile enzi, kule ma 2016 kulikuwa na kitu kinaitwa chini ya mti. Chini ya mti ilikuwa whereby msanii anakuja, uko na kipaji fulani, unaweza foka, unaweza
Unaroga pale
mimi ni Kaka J inatisha kwenye mati, kuna vitu kama hivyo. Kuna pale kitu ulikuwa unafanyia ni kwamba kuna eko beti unajiachia. Guardian Angel first time kumuona nimuonea hapo.
ukamkubali.
Huyo mzee ana kitu. Si mzee kijana, huyu kijana ana kitu.
Kweli.
Ndio.
Lakini tumemuona msanii chairman mwenyewe Ringtone Apoko akisema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao kwa kweli wanafanya vizuri zaidi hapa nchini Kenya na East Africa. Kuna msanii kama vile Kasolo ambaye kwa kweli pia anafanya kweli kwenye muziki wa gospel. Je, unahisi kwamba wapi ndo wapi mwanangu?
Nikujibu. Wewe Kaka J, hata kwenye kazi yako utasema wewe ndio Kaka J bora Ndio hivyo.
Zaidi.
Kwa hivyo kila mtu ni bora, lakini ubora wako tunauonaje? Nishakwambia, narudi tena kwa Guardian Angel. Yaani wewe maswali yako nataka uwajibu tu wewe mwenyewe. Ni msanii gani aliwahi toa album mwaka na si moja, mbili, na zikaingia kwenye trending?
Mmoja. Gospel namtambua
Denso Kami na Victor, niambie nani ashaifanya hivyo?
Guardian.
Si ndio nakwambia mwanangu?
Wengi wanasema kwamba ngoma zake hazifiki mjini bwana, hazifiki trending, kasolo zake zinafika fika, nani nani ndo nani. Unahisi kwamba eh?
Chunga mdomo wako.
Kweli?
Chunga mdomo wako. Timu ya Seven Heaven Media wanajipanga.
Kufanyaje?
Hawatoi miziki tu. Hawatoi miziki.
Tu.
Vitu vinapangwa. Unanielewa?
Kisha
Kisha vinatolewa jamii, vinatolewa watu. Nyinyi mashabiki mnapenda mnafurahia nyimbo za Guardian Angel. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajipanga. Na nikukumbushe kitu cha kwanza, Guardian Angel ndio album imekuja itolewe. Wasikia msanii anasema tulikaa chini na mchizi, tukaingia studio tukaandika nyimbo 6.
Tukasikia producer fanya kweli.
Hapana. Management ya Seven Heaven Media wanakaa chini, wanajipea break.
Kisha wanapanga.
Yaani mwezi moja tu.
Wakuandaa.
Sikuandaa kufikiria kuandika. Nimekueleza nini?
Kisha fikiria kuandika.
Mwezi mmoja ni nini? Kufikiria kuandika.
Bado kwanza kuandika.
Sasa utaingia mwezi wa pili ambao sasa director, video director na ni nani, watu wa makeup wana mwezi wao. Hatufanyi vitu hivi hivyo. Angalia vitu za Guardian Angel. Vitu ukiangalia unaisifia. Video iko poa, uandishi uko vizuri, kuimba kwake kuko vizuri, kila kitu kiko sawa. Mavazi unajionea.
Si umuelimishe bwana mshikaji wa kwako aondoke kwenye gospel aingie kwenye secular, manake kule kuna malipo.
Nani huyo?
Guardian atoke kabisa, aingie pale secular aimbe, manake kule kuna malipo.
Una nani tu. Guardian Angel ana hela zake, anavaa, ana manage wasanii, ana manage tumbo karibia 3 4.
Kweli?
Seven Heaven Media iko na wasanii wewe
Wangapi wataje?
karibia 5 hivi.
Na wote wanavalia
Wanavaa, wanakula, nyumba vinalipwa, maisha yao yanaendelea, wanasaidia jamii zao.
kweli
Guardian Angel kichwa.
kimoja, wawili, nani na nani,
Lakini sasa hivyo kwa na wacha nikwambie kitu moja. Ukishawaga vitu vina
vinapanuka.
kabisa mwanangu. Umejibu hilo.
Kwa hivyo asiachilie mbali gospel kabisa.
Guardian Angel nimekwambia na hela. Hivi hata aseme simbi miezi 6 sitoi. Yaani vichwa vitauma. Bora utashindwa kufanya nani online.
Kweli?
Utashindwa.
Content hakuna,
Kwa nini? Maana yake ni mtu anaimba kitu kinabaki.
kipo kwenye vichwa vya watu.
Kiko kwenye vichwa vya watu.
Je, unahisi kwamba ni kwa nini wengine wanatoka toka pale kwenye gospel wakiingia kwenye secular? Tumeona wengi, tumemuona Willy Paul, tumemuona Bahati, tumemuona juzi juzi kijana mdogo Masterpiece kaondoka kabisa kwenye gospel. Je, unahisi kwamba ni kipi ambacho kwa kweli kinawafanya kuondoka?
Kujisahau. Kuji?
Kujisa
Nimekuambia Guardian Angel alikuwa anaenda chini ya
chini ya mti.
kule KNT. Kwa hivyo alikuwa anajua nini anataka kukifanya. Unanielewa?
Kweli?
Kwa hiyo akina Masterpiece au nani Willy Paul wanakwenda na mjini venye mjini inafanya, mjini venye unafanya. Unaona?
Kwamba ukitoka kwenye gospel unaingia secular na unafika fika mjini.
Unfortunately ni urongo hilo. Kwenye Mungu, kwa Mungu kuna hela.
Kweli?
Kuna hela. Mbona watu wanatokea? Mbona watu wanang'aa, wanakaa vizuri mwanangu? Si secular tu.
Inapendeza. Mwanangu, umetaja kwamba Guardian ana mihela. Tumemwona msanii kama vile Ringtone ambaye kwa kweli pia anaimba mziki wa gospel, anafanya kweli vizuri kabisa, nyumba za kwake tumeziona, estate kubwa kubwa, Runda wapi, Karen wapi. Mbona hatujamuona bwana Guardian akifanya mambo yake eti?
Leo nakupiga na misemo. Nikwambie kitu moja. Unapokimya, si watu waga wanawaza sana.
Kweli.
Sasa jiulize kwa nini. Ukikimya, Kaka J yako wapi?
Watu wanawaza sana
Kaka J TV hatuwekei vitu. Kwa nini? Kuna vitu, si kila kitu unaweka kwenye.
kwenye mitandao.
Ndio. Ulikuwa unajua Guardian Angel ana studio?
Sijajua.
Ndio hicho. Ulikuwa unajua Guardian Angel sasa hivi Kuna nyumba ambayo anataka kusurprise mpenzi wake.
Uongo wapi bwana? Si tuliona ile moja ya harusi tu.
Tulia bwana. Ana hela Guardian Angel. Hajaanza kuimba juzi.
Mfuko umetulia.
Mfuko umetulia.
Huwa anakulipa ngapi wewe?
Ah, mahela mwanangu. Kani ananipea mahela sana. Brother sana ule. Brother.
Uongo.
Tunaongea tuna nini, tuna chat sana.
Wapi namba yake bwana? Hebu tuonyeshe uongo.
Sasa kuonyesha namba lakini nitakuonyesha. Ongea sana Guardian Angel mwanangu. Si mimi sipendi kuongea urongo. Ni brother sana, big brother sana ule.
Hebu tumuone bwana.
Unani?
Guardian Angel mwenyewe Global.
Malizia jina la mwisho.
Guardian Angel Global
Asante. Global nini? International. Tunakwenda.
International.
Nimekuambia. Msanii ambaye East Africa nzima ameweza kupenya bila kusukumwa, bila matrendi, bila manini, yeye kiyeye. Na mshabiki na ni Guardian Angel.
Nani? Lakini wengi wanasema kwamba amekaliwa kule nyumbani baada ya kuoa, manake tumemwona akipika pika upishi upishi bwana, video fulani ambayo kwa kweli iliingia ingia kwenye mitandao ya kijamii akifanya upishi. Je, unasemaje kuhusiana na hili kwamba Guardian amefanywa shamba boy, inakuwaje?
Chunga mdomo wako. Chunga.
Uno wangu.
Asante sana. Chunga.
Mbona mwanangu, hebu nielimishe.
Acha nikwambie bwana, sio kwenye mahusiano.
Niliachana kidogo lakini nipo nipo.
Si unatarajia kuwepo? Sio? Unajua mwanamke ni mtu ambaye anapenda kufanyia vitu ambavyo kwako zinakaa ni kama zinakushusha, lakini wanapenda hivyo. Ile video mliona Guardian kumpikia haimaanishi ndio sasa anapikaga.
Ilikuwa ni
Hiyo ilikuwa ni surprise. Surprise tumeenda hiyo ni gari tumeenda gari tunapanga, hiyo ilipangwa nikiwa hapo. Surprise.
kwamba
Alikuwa anataka kumsurprise mpenzi wake.
kisha
Silikuwa si hiyo ni video ya zamani sana. Ni vile tu unajua mitandao nayo ika mistakenly kuna sijui nani alikuja kuiweka, lakini ni video ambayo si nimeshakwambia si mtu wa kuweka kila kitu kwenye mitandaoni. Kwa hivyo ilitoka tu.
ikaingia.
Ilivunjika, ilivuka. Hatukuwa tuitoe. Guardian Angel kumpikia mpenzi wake inaonyeshana ni ishara ya kwamba anampenda, anamkubali, yuko naye siku zote hapo.
Uongo ukweli?
Wako pale kusaidiana mwanangu. Kupikia mwanamke wako si ati unanielewa wewe? Sasa anapika kila siku. Kuna zile nini? Vi surprise mwanangu.
Vidogo vidogo.
Ndio vidogo unajiongeza pale nini vichocolate umeleta. Umeenda ukafanya kakitu pale ukamletea, ukampeleka photoshoot. Hizo ndio vitu vinakuza mapenzi yenyu, mnazidi kung'aa.
Kweli. Mwanangu, nilipokuwa nafanya research ya kwangu kuhusiana na muziki wa gospel hapa nchini Kenya, nimeona miongoni mwa wasanii ambao kwa kweli wana wafuasi wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Yaani Guardian Angel anakuja kama watatu wa pili. Je, hebu fafanua.
Guardian Angel nishakwambia siku zote nambari moja kwa mashabiki, kwa waandishi, nyimbo nzuri, nyimbo ambazo zina maandhiri mema.
Kweli.
Unaona? Unaona? Nielewa. Guardian Angel yuko sawa. Naweza sema ni msanii wa kiume ambaye anaongoza kwenye streaming na pia subscribers yuko vizuri na views zinajipeleka, si kuforce.
Nani anaforce unadhani hapa nchini?
Wasanii wanaforce bwana.
Nani anaforce?
Wasanii wanaforce.
Uongo bwana.
Sinawajua.
Wanakubalika?
Sinawajua.
Nani?
Si ule.
Nani huyo? Nani huyo?
Sitaki kumtaja.
Mtaje bwana, hapa ndani ya Kaka J tunaweka mambo wazi.
Watu wana force views.
Unasema
Piga research uangalie msanii yupi siku zote akiachia kitu watu wanakienda kukitazama.
eti nani?
Guardian Angel kabisa.
Uongo.
Nilikwambia kuachana yeye Guardian Angel ana wasanii ambaye anawamanage, ni msanii ambaye hela zake anagawa. Niambie msanii mmoja ambaye amepea jamii, amejitoa kwa jamii. Sisi za siku moja moja yeye umechukua video mnarekodi, niambie.
Amefanya nini Guardian? Hebu tuambie mfano.
Strategy ya Guardian Angel. Wiki hizi isha kama Guardian Angel hajaenda kujitoa pahali fulani.
Gani ilifika mjini tukaona.
Guardian Angel anakotoka. Unajua kusaidia mtu si lazima ikuwe ni hela.
Kweli.
Mawazo, unasaidia mtu mawazo, anafikiria, anatulia. Hivi majuzi alikuwa cell, Kamiti prison. Alikuwa huko. Msanii yupi amefikiria na wazo la kwenda huko? Wote wanaendaga mashule mission.
Kuuzauza mambo zao.
Ndio hivyo, lakini ule ni nabii, ule ni nabii.
Si msanii tena.
Ni mtumishi wa Mungu pia.
Ana kanisa wapi?
Manake hana kanisa, lakini kupitia muziki wake watu wengi wanaokolewa, watu wengine wanaokoka.
Kweli.
Ya Guardian Angel kuitwa pale kwenda Kamiti prison, kuna wasanii wengi. Ni kweli?
Kweli.
Wakali na nini, wanajiamini ni wakali.
Wametulia kule ndani.
Lakini mbona hawitwi? Unaona? Maana yule ni msanii ambaye yuko tofauti siku zote. Anajitoa, anajigawa.
Mambo yake yana
Msanii mmoja wa gospel niambie, ashaigiaga live Instagram akaongea na mashabiki wake moja kwa moja, niambie. Wewe si una nini? Niambie. Anajifanya nani? Niambie nani wewe?
umemtaja kama ni Guardian.
Guardian Angel siku zote anajitoa.
Na wajibu mashabiki wa kwake
Maana yake kwa nini? Juu si mashabiki kusikiliza muziki wake tunapeleka mji?
mjini.
Ndio.
Siku zote wanasema kwamba ukishakomaa kwenye gospel unaondoka, kisha baadaye unaingia kwenye secular.
Ndio.
Ye, mshikaji wa kwako mnapanga lini ili kuweza kutu surprise na kitu kizito ambacho kwa kweli ni cha secular secular hivi?
Chunga mdomo wangu. Mbele tena. Siku zote nishakwambia ule ni mtumishi wa Mungu. Na yuko na familia, yuko na mke ambaye ni Esther. Na wale ni watu ambao wako na msimamo. Nikwambia na hela ule jamaa. Hatafuti hela ati ngoma ikose kuenda.
Kiki kiki.
Yule ako vizuri mwanangu. Ako na endorsement kama zote.
Taja moja.
Yeah? Ako na endorsement kama zote. Wewe ni mzioni, wewe mtu afuatilie, ingia kule utajionea. Ingia kule nani? Utajionea.
Mwenyewe mwenyewe. Wengi wakasema kwamba kumuoa yule mshikaji wa kwake ilikuwa ni kiki. Je, maoni yako ni yapi?
Ule ni mpenzi. Si mpenzi tu, wa ndoa. Mke wa ndoa halali, kihalali, leo kihalali. Kwenye njia?
Njia ambayo kwa kweli ni safi.
Asante. Kwa hiyo sio kiki. Guardian Angel hatafuti kiki. Ingekuwa ni kiki, wewe unamjua enzi gani Guardian Angel?
Nikimeamea namuona Guardian.
Si ndio hivyo, ule msanii anajielewa. Na nimekuambia ni msanii ambaye ni yuko tofauti sana na watu wengi. Na ukiona unapigwa sana mawe, juu uko na kitu.
Ambacho kwa kweli kinafanya upigwe mawe.
Ndio. Ukiona bro unaachilia content, hakuna jamaa amekutusi, una kasoro mwanangu.
Kasoro kubwa sana.
Sasa. Unaona? Lakini Guardian Angel hakusikiliza hilo. Maanake anajijua, anajielewa, anajua ni mtu ambaye akona anataka kufika sehemu fulani. Unaona? Watu waongee wasipoongea. Unaona?
Atafika.
Atafika tu.
Mnyamwezi. Umekataa kutaja miela ambayo kwa kweli anakulipa Guardian.
Siwezi.
Lakini naona kwamba anakuweka vizuri.
Sana.
Nimeona umeingia na gari zito sana.
Gari sina. Acha mambo yako. Gari sina. Mimi kinachosema Guardian Angel kazi ananipeaga. Tunafanya, ni blaza. Sina gari lakini Mungu unajua atanijalia.
Ipo siku.
Ipo siku mwanangu. Lakini hela zake zinasaidia pale hapo pale nini nini.
Nitarudia. Umesema kwamba wewe ni mshikaji wa kwake sana, unamkubali sana.
Kabisa. Kabisa.
Hebu bwana nitajie ngoma.
Siaji.
Nitajie kati ya ngoma yake ambayo kwa kweli ilitamba sana kwenye mitandao.
Wakati wa Mungu. Ten, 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 ten. Wacha kuimba sijui, lakini mimi nishakwambia kwamba mimi ni mtu ambaye namsupport sana. Mungu akunijalia na sauti, alinijalia na sauti ya utangazaji. Kuna siku Guardian Angel akaniambia, kaka unaniongea sana. Juu sauti yangu ni sauti nyingine ambayo utapenda kuisikiliza. Hiyo unalijua pia. Unaona? Kwa hiyo sijaliwa kuimba lakini nimejaliwa kusupport. Mimi ni mtu na support watu sana. Nikiona video yako nzuri na naeka watu wanajua kwenye hata hivi mtu ananijua hata anajua kile nafanyaga. Najitolea hata bila kulipisha. Tukiingia kwenye maktaba, mikataba nitakulipisha hela, lakini unaangalia si kila kitu wewe unaangalia ushikaji. Mtu amekusaidiaje. Guardian Angel nikukumbushe, nitaifanya ikuwe fupi. Kuna siku kulikuwa na Fema Awards. Ilikuwa pale Kenya Cinema. Naikumbuka siku nzuri nzuri sana. Na ilikuwa saa ya jioni jioni hivi. Guardian Angel kaingia na mke wake, ha. Kuingia tu hivyo. MC akasema bwana, tunataka kuwakaribisha Guardian Angel wapande kwenye stage. YouTube yangu ndio nimeanza kule kuhangaika hangaika town nini nini nini.
Unatembea media
Natembea, kamera zinaenda na kaa njoo nini. YouTube yangu ilikuwa na 100 subscribers.
100K ama 100 tu.
100 tu ile 100 bob. Mimi nikasema si nichukue nani? Nikachukua tu ka clip tu hivyo ka 1 minute 35 second. Na I regret sana ningechukua ya 1 hour ingekuwa imelipuka sana. Si wamepanda hapo stage nikachukua ka clip. Mimi nikaenda nyumbani nimechoka nini njaa njaa nyingi ni nini. YouTube.
Masaibu ya content creator sasa. Ukapandisha.
Sasa nikaenda kuwekelea. Mwanangu sikudanganye, nililala kuamka nakuta iko 5,000 views. Lakini sasa subscribers wamepanda. Niko 500.
Wametoka 500.
Wiki ya pili naenda 20,000. Subscribers 800.
Kweli.
Wiki naenda kukaribia kapiga 1K. Kupiga nikapata message ya YouTubers.
Akasema kwamba karibu kuwa partner wa kwetu.
Asante sana. Na hichi ni kitu niambia Guardian Angel. Nimwambia mzee, yani wewe siku zote nakushukuru sana. Ulifanya mashabiki wako wakuja kwangu na wakanikubali. Hivi leo nikiweka content yote vinakwendaga tu.
Ukiweka content ya kwake Guardian Angel akisema
Inakwenda.
akisema ruka, akipiga makofi.
Sasa kutoka hiyo nikumalizia story, content zikaanza kuenda.
Kweli.
Ikapiga 100 inakwenda nini nini, ali nikafika pale
Unalipwa sasa.
ninakwambia ni Guardian Angel kupitia yeye. Unaona? Hakuenda akanipea hela, lakini yeye muonekano wake. Unaona? Nikwambia unakooa njia zinafunguka.
Kwa hivyo nioe.
So maybe kama ninyi ningemchukua akiwa peke yake ingeshika ile ladha.
Ingekuwa na mshiko.
Lakini juu alikuwa na mpenzi wake, namna ambavyo alimpandisha, akamappreciate, akamnania hapo, watu wakafurahia. Ilivutia watu.
Watu wengi.
Oh, wa kijana.
Nioe.
Ndio.
Nitamlisha nini bwana?
Sasa nikwambie. Watu wameishi kujipanga. Ukisema kwamba nataka nijipe mwaka moja, nikuwe na milioni 1, hakuna jua ya kesho mwanangu.
Huenda ikawa yeye ndio anakuja kunifungulia milango.
Huenda yeye akawa ndiye anakuja.
Fungua milango.
Acha nikusomee kitu. Unajua sasa tunakaa ni kama hatuelewani.
Hebu nielimishe mwanangu.
Unajua? Tunakaa ni kama
Eti ni kama sasa sielewi.
tunakaa ni kama
Naomba nielimishe.
Acha nikwambie. Unakumbuka story ya Haman?
Najua.
Haman wa Biblia. Ngoja kwanza. Achana hiyo, achana hiyo.